Kaunti jirani ya West Pokot ama Pokot Magharibi, shughuli ilikuwa ni hiyo hiyo ya kupeana mitihani na hata usalama umeweza kuimarishwa katika kaunti hiyo kuhakikisha kwamba wanafunzi wameweza kukalia mitihani vilivyo na kwa usalama wa kipekee, hususan katika maeneo ambayo yameshuhudia utovu wa usalama katika kaunti hiyo ya Pokot Magharibi. Tuweze kupata haswa ni kipi kilijiri hapa asubuhi wakati wakipeana mitihani hiyo.
Wahusika wote ambao wanahusiana na mtihani huu wa KCSE mwaka huu wametayarishwa vilivyo, hasa wanafunzi wetu wametayarishwa, na tunashukuru pia kwa sababu mwaka huu hatujasikia visa vingi vya mimba ya mapema, na hivyo basi tunatarajia kwamba wanafunzi wetu watafanya vizuri. Kwa sababu hiyo, walimu wetu wanaochunga mitihani hii wameelezwa yale.
We expect to deliver a smooth and a good environment for the exercise. We are here together with the security team, the sub-county director of education, and all the stakeholders. So we don't expect much challenges. We have prepared adequately, and all the stakeholders have been briefed.
Naam, katika habari yetu ile ambayo ilikuwa ni ya utangulizi ni kwamba watahiniwa zaidi ya 800,000 wanakalia mitihani wao wa mwaka 2021 huku walimu zaidi ya 70,000 wakisimamia mitihani hiyo kulingana na tume ya kuajiri walimu TSC. Mitihani hii inatarajiwa kuchukua angalau wiki 3. Moses Okechi anaangalia na napiga kurunzi matukio hayo ya kupeana mitihani ya KCSE katika maeneo mbalimbali humu nchini na shughuli yenyewe jinsi ilivyoanza.
Mitihani ya kitaifa ya shule za upili KCSE yameanza rasmi kote nchini, huku zaidi ya wanafunzi 800,000 wakianza mitihani yao ya mwaka 2021. Mitihani hiyo ambayo itasimamiwa katika vituo 10,413 itawakutanisha watahiniwa wa kwanza wa Kiingereza kisha wa kwanza wa kemia. Waelekezi kutoka kaunti tofauti nchini wamefungua rasmi shehena za kwanza katika afisi mbalimbali. Katibu msimamizi wa elimu Fatuma Chege ameangalia ufunguzi wa shehena ya mtihani kaunti ya Nyeri ambayo ina vituo 223.